Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Mungu anamwambia Hezekia, kumbuka alipomwambia Isaya kusubiri, akaondoka akamwacha Hezekia na Mungu wao. Yaani nimetumwa nikwambie na naondoka. Yuko katikati ya mji, sijui kama hapa Dar es Salaam katikati, sijui ni wapi. Yuko katikati ya mji, Mungu anamwambia rejea tena, kwa sababu ulipomwambia tu akachukua hatua za haraka, akaanza kusema na mimi. Kwa hiyo rudi ukamwambie. Napata shaka kidogo, kwani Mungu singemwambia Hezekia mwenyewe aliyekuwa anaomba, umwambie kwamba nimeshakuponya tayari? Kwani kuna sababu gani tena ukamfuata Isaya umrudishe kwa mara ya pili, wakati aliyekuomba umemsikia, na aliyekuomba ana masikio ya kusikia na anakujua, ndio maana alikuomba. Kwa nini unamfuata tena Isaya arudi amwambie kwamba Mungu amesikia maombi? Kwa nini usiniambie mimi mwenyewe mwombaji? Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Mungu tunaelewana? Yaani huyu ndiye mwenye hitaji na huyu ndiye anayeomba. Mimi nimetumwa nikwambie ya kupasayo kutenda, lakini Mungu asemi na wewe mwombaji. Mungu anaenda kusema na aliyemtuma kwamba rudi tena kamwambie mimi nimesikia maombi yake, na siku ya tatu nitamponya. Sio nimeshamponya, nitamponya. Ina maana nasubiri siku ya kwanza, nasubiri siku ya pili, na siku ya tatu nitamponya, na nikimponya atainuka na atapanda kwenda nyumbani kwangu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya vitu ambavyo adui anawapiga watu wa Mungu kwenye hili eneo la Hezekia hili, watu wengi wanaamini hivi, anapokuja kanisani akiomba anatamani vile ambavyo alikuja. Ni kweli kabisa, lakini wakati mwingine Mungu hapangii utaratibu wa kutenda. Sema amen. Hivi kinakwenda kutimia Juma. Sio kwamba nakutia moyo, nakupa kanuni za kiungu za kutenda kazi kwa watu wake. Sema amen. Sasa Hezekia ameomba, alafu Mungu anamwambia hivi, nitakuponya siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Juzi nikaonyesha watu andiko. Mungu anasema na siku ya tatu na unusu nitatia roho yangu ya uhai. Yaani siku ya kwanza, siku ya pili na ya tatu nitaachilia roho yangu ya uhai, nanyi mtasimama katikati ya miguu yao, nanyi mtapanda juu mbele ya macho yao. Sema amen. Haleluya. Sasa unaanza kuona huyu ni Mungu kwa Hezekia. Hezekia ni muhitaji, hitaji lake ni afya. Hezekia ni mkuu, Biblia inamtambulisha hivyo, ni mkuu, anawatawala watu, anawaongoza watu, lakini ana tatizo la kiafya. Amelala kitandani, hawezi kuinuka, hawezi kutembea. Hezekia hana furaha tena, lakini Mungu ameona tatizo la Hezekia, Mungu ameiona shida ya Hezekia, anamtuma Isaya, nenda kwa Hezekia. Amekwenda. Jambo la kujiuliza, kwa nini Mungu hajaongea na Hezekia? Kwa nini Mungu asingemwambia Hezekia, nimesikia maombi yako. Hezekia, nimeshakuponya. Hezekia, inuka uende. Unajua Mungu huyu tunayemtumikia huyu ni Mungu anayependa sisi watoto wake, yani twende mbele zake kwa maombi wakati wote na majira yote. Naomba unisikilize vizuri. Kuna watu tulipookoka, kuna wengine sisi tulipookoka, nikimwambia Roho Mtakatifu nafungua Biblia hii, nikifungua tu nikutane na sehemu ambayo itafariji moyo wangu. Na ni kweli, ukifungua tu Biblia utakutana neno sitakuacha wala sitakupungukia. Unasema oh haleluya, huyu ni Bwana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati tulipookoka tu, unapokaa mahali unamwambia Bwana, ninaomba leo useme na mimi kwa ajili ya ile safari ambayo nataka kusafiri kesho kutwa. Mungu anasema na wewe. Lakini unafika mahali unapozidi kukua kwa habari ya wokovu, kuna wakati Mungu kama amekuacha, kuna wakati kama Mungu hayupo. Yaani unajaribu kumwomba Bwana alafu Mungu anatulia tu, Mungu ananyamaza tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposema kurudi kama vile zamani, ufungue Biblia hivi, labda ukutane na neno la faraja, ndio kwanza unakutana na neno la kuumiza. Haleluya! Jamani, mnanielewa kweli? Mwangalie mtu anaitwa Samueli. Samueli akiwa mtoto mdogo, Samueli akiwa bado kabebi kako madhabahuni, Mungu anazungumza na Samueli zaidi ya mara tatu, anamwita zaidi ya mara tatu. Yaani Samueli anaitwa mara ya kwanza, anaitwa mara ya pili, anaitwa mara. Angalia baada ya Samueli kukua kwenye vita Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani anafika mahali Samueli anachochola.